Wako, baba yako, mama yako. Je, umekwenda kuhiji au unasubiri haji iwe hoja juu yako? Umekwenda kuhiji, wewe una uwezo wa kwenda kuhiji, lakini kila mwaka ataenda mwakani, kila mwaka, mwaka unazaa mwaka, mwaka unazaa mwaka. Sasa haji siku ya Kiyama itakuwa hoja juu yako. Haji itakuwa ni hoja juu yako. Sasa ndugu zangu Waislamu, maswali yote haya nakuachia kwa sababu kuna siku ambayo yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa nyeupe zimepiga nuru, na kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zimepiga weusi giza. Na bila shaka nyie wenyewe mnajua watakayekuwa na nuru siku ya Kiyama wataelekezwa wapi, na watakaokuwa na giza watakuwa ni watu wa wapi. Atakayekuta kheri siku ya Kiyama basi hongera. Na nimesema ndugu zangu Waislamu, jitahidi kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Wewe tumemwasi sana Mwenyezi Mungu sisi, lazima tukiri maasi yetu ni mengi sana. Hatuwezi kujua katika maasi yao, maasi hayo tuliyomwasi Mwenyezi Mungu, hatujui huenda mengine yanaweza kuangamiza kama hatujafanya istighfar nyingi na tukatubu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala leo kabla ya kesho. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia siku ya Kiyama ili ufurahi, ukija kufungua daftari lako, sahifa lako, kitabu chako, ukute nini? Ukute istighfari kwa wingi. Sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Namalizia muhadhara wa leo ndugu zangu Waislamu, toka mwanzo wa muhadhara hadi mwisho, hadi nyoyo zimechoka kidogo kusikia habari za siku ya Kiyama, lakini haya ndiyo yatakayokuwa siku ya Kiyama, wallahu ta'ala a'lam. Na kupumzisheni kwa kisa cha kumalizia muhadhara ili nyoyo kidogo zipumzike. Alikuwepo ndugu zangu Waislamu kijana. Huyu kijana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaalia ndugu na baba ambaye alikuwa hai. Huyu baba huyu alikuwa na mali nyingi sana. Umri ukamchukua huyu baba hadi akazeeka sana na akaingia katika hali ya maradhi. Mtoto katika watoto akawaomba ndugu zake, mimi namtaka baba nimlee hadi mwisho wa maisha yake, kwa sababu maradhi kila siku yanaendelea yakiwa yanazidi na kuzidi, kwa hiyo mimi namtaka baba. Tena akasema hata mkinikubalia mimi kumchukua baba, huo urithi siutaki, mirathi siitaki, nipeni baba tu. Wakapatana hivyo. Na leo angalia ndugu zangu Waislamu, baadhi ya kina baba na kina mama na kina bibi wanachezwa kama mpira. Yani inafika baadhi ya watu anampigia ndugu iliyofika zamu ya kumchukua baba yake, akae siku mbili tatu kwake, baba hana nyumba, mama hana nyumba. Sasa imefika zamu ya fulani, kabla siku mbili tatu huyo baba kuisha zamu yake, anampigia ndugu yake wa baada yake, mwenye zamu ya baada yake, Allah Allah, usisahau Jumaa Alhamis uje kumchukua mama, uje kumchukua mama, usisahau, nakukumbusha tu, just in case usije ukasahau. Anamuonea uzito baba kukaa nyumbani kwake au mama yake, usisahau kuja kumchukua bibi. Angalia sasa, huyu mtoto anaomba baba aje kwake, tofauti na hawa. Akamchukua baba na akamlea kwa hali na mali, kwa uchungu na furaha, kwa raha na huzuni, hadi baba yake akafariki. Amemfanyia wema hadi dakika zake. Siku hiyo ndugu za Uislamu, taban urithi alisema siutaki, wakagawana wale urithi ukaisha. Mtoto sasa siku hiyo baada ya kumzika baba yake akalala usiku, amelala akamuota baba yake, sallu ala Muhammad, akamuota baba yake usingizini. Baba yake anamwambia hivi, nenda pahala fulani kuna dirhamu 1000 kazichukue, ni za kwako. Anamuuliza ndotoni babake, baba, hizi dirhamu 1000 zimebarikiwa? Baba akasema hapana. Akasema sizitaki. Sasa asubuhi ameamka, anamhadisia mke wake, anamwambia nimeota hivi na hivi, twende tukazichukue, twende tunaukata. Fanya haraka. Sema sizitaki, wala sikwambii ziko wapi, wala sikwambii ziko wapi, usiende ukazichukue, hazijabarikiwa. Usiku amelala tena huyu mtoto akamwijia ndotoni nani? Baba yake. Nenda pahala fulani kuna dirhamu 300, kazichukue, ni za kwako hizo. Baba, zimebarikiwa?
Baba akasema hapana, akasema sistaki. Asubuhi ameamka na mwadisia mke wake, angalau 300 basi kachukue bana, angalau 300, 1000 umekataa, sasa angalau 300. Akasema sistaki wala sikuoneshi ziko wapi, kwa sababu utaziendea, tunakujua. Sikwambii kaniambia baba ziko wapi, usije ukaziendea. Aya, sasa usiku kalala tena, akamuota baba yake anamwambia hivi, mwanangu, nenda sehemu fulani kachukua dirhamu tatu ni za kwako, zichukue mulki yako. Anamuuliza babake, zimebarikiwa? Akasema naam, zimebarikiwa. Akasema hizo ndizo ninazozitaka mimi. Ameamka asubuhi, anamhadisia mke wake, oneni, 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 limeacha 1300, nenda kuchukua eti dirham 3. Asema hizo ndizo ninazozitaka mimi, baba kaniambia zimebarikiwa, naziendea sasa hivi, unanifuata twende. Akaenda kuzichukua. Sasa wakati anarudi akapita sokoni, huko sokoni huko akaenda kununua ration, matumizi ya nyumbani ya mwezi mzima. Dirham 3 zile, sio hizi. Ukiwa na dirham 60 hazitoshi, zile za enzi zile. Akanunua ration ya nyumbani ya kutosha kabisa, matumizi ya nyumbani. Na katika matumizi hayo akanunua samaki. Akanunua nini? Samaki. Akamleta samaki nyumbani. Bi fulani kuja kumpasua yule samaki, katikati ya samaki akakuta jauhari kama almasi hivi ya thamani kubwa kabisa. Habari haikuchelewa kuenea mji mzima. CNN, Aljazeera.com, mji mzima upata habari kama kuna fulani kapasua samaki, katika tumbo la samaki amekuta kuna jauhari almasi. Mfalme wa mji huu akapata habari, akamwijia, niuzie. Akasema bana, nasubiri kidogo, nasubiri. Asubuhi ameamka, akaenda sokoni kanunua samaki. Semeni subhanallah. Kuja kumpasua yule samaki wa pili, kakuta jauhari ya pili. Kumbe yule mfalme alikuwa katika safari zake za baharini, na alikuwa amekwenda na mkewe. Mke wake wakati labda anajipamba pamba au anajipamba pamba, anajipamba labda kidani au nini, ikamponyoka ikaangukia wapi? Baharini. Wale samaki wawili wale wakazimeza, na Allah subhanahu wa ta'ala akaandika nani awapate wote wawili, yule aliyemlea nani? Baba yake. Malezi ya baba yameleta nini? Utajiri. Sasa mfalme akapanda hasira, vipi atakikuuza na mimi nipo tayari kumpa pesa zote. Alipojua imemfikia habari kwamba na ya pili kaipata yule yule, ala, namuendea mimi. Sema sasa utauza kwa ngapi? Mbili zangu zote umeshazipata, utauza. Akasema sikia basi, ya kwanza ile moja ya kwanza nataka ukarabati mtaa wetu wote kuanzia nyumba ya kwanza hadi mwisho, uripea uwe mpya mji kuanzia hapa hadi mwisho, bei ya jauhara moja. Au tengeneze mtaa huu uwe mtaa kama mtaa wa VIP kuanzia mwanzo. Angalia anavyowatanguliza wenzake. Afu jauhari ya pili naiuza kwa 25,000. 25,000 kazinunua kwa dirhamu 3, 25,000, na nyumba yake imekuwa kasri katika makasri. Lakini nauliza ndugu zangu Waislamu, yote haya mtoto huyu kayatoa wapi? Katika kumfanyia wema nani? Mzazi wake. Kumtii mzazi ni baraka au sio baraka? Baraka zinakuja au haziji? Zinakuja, ziko njiani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo tunaweza kuyasema kwa leo. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayabarikie na yawe sababu ya watu kuelewa yale yanayowasubiri. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala abarikie mihadhara hii, iwe sababu ya kutuzidisha imani, tufike tuna imani ile anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ajalie hadha sa'yan mashkura wa dhamman maghfura wa tijaratan lan tabur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون، وصل على محمد بعدد قطر المطر، وصل على محمد بعدد زبد البحر، وصل على محمد بعدد ورق الشجر ما تساقط منه وما لم يسقط، وصل على محمد كما تحب وترضى، وبعد الرضا صل عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين.
Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin.